Mwimbaji na nyota wa Bongo Flava msanii Harmonize amezua mjadala mkubwa mitandaoni baada ya kutangaza ujio wa kolabo yake mpya na msanii IBRAH ambaye aliwahi kuwa msanii wa Konde Gang Worldwide. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameeleza kuwa licha ya tofauti na changamoto zilizowahi kutokea kati yao, bado anaamini kuwa muziki ni kitu kikubwa kinachoweza kuwaunganisha. Harmonize ameandika hivi: "Out of everything music comes first on Friday." Alafu akaweka hashtag #friendzone featuring IBRAH last single before 31 album Oktoba 17, akiwa na maana kwamba licha ya yote yanayoendelea muziki unakuja kuanza. Lakini pia kolabo hiyo itafahamika kama Friendzone. Ameitaja itatoka rasmi Alhamis Oktoba 17 na itakuwa single ya mwisho kabla ya kurelease album ya 31, ambapo watu wengi wanaisubiri albamu hiyo kwa sababu tunafahamu 31 ni album ambayo itakuwa na magoma mengi sana, kwa sababu tunafahamu Harmonize alishatangaza ujio wa collaboration na Alikiba, so tunaamini ya collab hiyo itakuwa kwenye albamu hiyo, na this time around anatangaza ujio wa collaboration na IBRAH ambaye alishaikuwa msanii wake, na hivi karibuni kulikuwa kuna mijadala mingi baada ya IBRAH kuonekana akizungumza maneno ambayo kila mtu alitafsiri vile ambavyo anaona yeye kuwa maneno ambayo hayajakaa poa hata kidogo. Hitmaker huyo wa Single Again ameongeza kuwa wimbo huo mpya utapatikana katika albamu yake mpya inayotarajiwa kutoka hivi karibuni iitwayo 31, jambo liloongeza shauku kubwa kwa mashabiki wake na wale wa IBRAH, kwani watu wengi wanasubiri albamu hiyo na wanasubiri single hiyo itakuwa vipi, kwa sababu tunafahamu Harmonize na IBRAH wakikutana balaa linalotokea humo ndani yake inakuwa ni balaa kubwa ile kinoma noma. Acha tusubiri tuone itakuwaje. Na wewe unaonaje hii collab? Kwa kweli maoni yako ni yapi kuhusiana na collaboration hii ya IBRAH na Harmonize? Ni sawa ama ni mchongo ambao unahisi Harmonize atakuwa amezingua kumvuta tena IBRAH? Wewe unaona vipi? Drop comment yako kwenye upande wa comment, then mimi baadaye nitakuja kupita na mimi naitwa Kudra Kaiza. Hapa ni TZ Trends. Until next time, bye bye.